بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na silsila ya sirat an-nabi sallallahu alayhi wasallam, jana tulimalizia kwa kuanza kuizungumzia hijratul muslimina ila al-Madina, Waislamu walipoanza kufanya hijra kuelekea Madina, na tukataja kuwa Makuraish walijaribu mbinu mbalimbali katika kuwazuia waliosilimu wakati huo kutokamana na kwenda hijra katika mji wa Madina. Jana tukataja baadhi ya mifano ya namna walivyokuwa Makuraish wakijaribu kuwazuia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum ajma'in kutokamana na jambo hili la kuondoka Makka kuelekea Madina. Leo biidhnillahi ta'ala tutaanza kuzungumzia tukio linalofuata baada ya masahaba kufanya hijra, nalo ni tukio la kuanza hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye mwenyewe kutoka Makka kuelekea Madina. Qala sahibu khulasati nur al-yaqin: اتفاق قريش على قتل الرسول صلى الله عليه وسلم. لما رأت قريش أن الرسول صار له أصحاب وأنصار يدافعون عنه وينشرون دعوته، صمموا على قتله. ما قريش walipoona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wenzake na wafuasi wake sasa katika watu wa Madina ambao wako tayari kumuhami na kueneza dawa yake, wakawa wamekakamaa kuwa ni lazima wamuue na kummaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wattafaqu ala an ya'khudhu min kulli qabilatin shaban, wakafikiana na kuwa na makubaliano baina yao kuwa wachukue kijana katika kila kabila, wayajtami'u amama darihi, kisha wakusanyike wote mbele ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa idha kharaja darabuhu darbata rajulin wahidin, akitoka hawa vijana wote wampige kwa pamoja. Liyatafarraqa damuhu fil qabail, ili damu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iwe itakuwa imetawanyika kwa makabila mbalimbali. Fala yaqdiru aqaribuhu ala muharabati al-arabi kullihim. Katika hali kama hii familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabila lake hawawezi kupigana na Waarabu wote, itabidi wakubali kuchukua fidia madia badala ya kupigana vita na makabila yote ambao wameshirikiana pamoja kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na kuwa huenda ikawa wapo katika watu wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa hawajaingia katika Uislamu, lakini bado nazaa qabaliya ilikuwa ipo, kuwa hata kama huyu alingania katika dawa ambayo ni kinyume na vile sisi tunavyofanya, Lakini haiwezekani wala hatuwezi kukubali yoyote kumgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sisi tuko hapa. Walau kama kabila moja lingeliamua eti wakamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Banu Hashim watasimama kabila nzima mpaka walipize kisasi ile damu iliyomwagwa. Kwa hivyo khita iliyoko ni kuwa tuchukue katika kila kabila. Je, wataweza kusimama kupigana watu wote? Hawawezi. Hali iliyoko ni watanazal, wachukue kile kidogo ambacho waweza kukipata ambao ni dia, wanyamaze. قال ولكن الله أعلم النبي صلى الله عليه وسلم بما اتفقت عليه قريش وأمره بالهجرة إلى المدينة. لكن الله سبحانه وتعالى akamjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yale maafikiano waliyokubaliana nayo Makuraish ya kumuua, akaamrishwa kufanya hijra, kuondoka na kuelekea Madina. Hii ni kwa ujumla aliyotaja sahibu Khulasatu Nur al-Yaqin. Katika kueleza tukio hili kwa kina, لما رأى المشركون أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قد تجهزوا وخرجوا وحملوا وساقوا الذراري والأطفال والأموال إلى الأوس والخزرج. Walipoona washirikina kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamejiandaa wakatoka wakaelekea Madina, kabeba nafsi zao na watoto wao, familia zao na wengine mali zao, wakaelekea Madina kwa Aus na Khazraj. Hili lilitia wasiwasi mkubwa sana baina ya mushriki Quraish, kwa sababu na tangu na hapo walikuwa na wasiwasi juu ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna ilivyokuwa ikienea pole pole. Wasiwasi wao ukazidi, ikawa ni wasiwasi wauona mbele yao, si kama ilivyokuwa mwanzo. Jambo kubwa ambalo walikuwa wakilifikiria ni uchumi wa watu wa Makka. فقد كانوا يعلمون ما في شخصية محمد صلى الله عليه وسلم من غاية قوة التأثير مع كمال القيادة والإرشاد. Walikuwa wakimtambua Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna alivyokuwa akiongoza na athari kubwa aliyokuwa nayo kwa wafuasi wake. Huwa huyu lau kama tutamwacha akaenda kule akatawala, basi ni hatari kubwa kwa uchumi wa watu wa Makka. Na pia wakafahamu ma fi ashabihi min alazimati walistiqamati walfida fi sabilihi, masahaba ile azma waliokuwa nayo na nguvu waliokuwa nayo kujitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali na mali, hili pia walikuwa walifahamu. ثم ما في قبائل الأوس والخزرج من قوة ومنعة. أوس na Khazraj waliishi umri wao katika vita baina ya wao kwa wao. Kwa hivyo ukiwatajia Aus na Khazraj masala ya vita ni jambo ambalo wao wamelizoea katika maisha yao, na hili Makuraish hawakulizoea, kwa sababu Makuraish walikuwa wakiheshimika kila sehemu waliokuwa wakienda, kwa kuwa wao ndio wanaoishi karibu na nini, na nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Makka. Kwa hivyo hatari nyingine ni kuwa ikiwa Aus na Khazraj wamesimama katika upande wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni hatari kwa wao, kwa sababu kivita tayari pia kutakuwa kuna tishio. Kwa hivyo haya yote yaliwapelekea Makuraish kuwa na wasiwasi. Na pia mji wa Madina kama wanavyosema ni mawqi' strategic area, ni muhimu sana kwa watu wa Makka, Kwa sababu misafara ya biashara ilikuwa ikipita katika pwani ya bahari inayojulikana kama Red Sea. Sijui Kiswahili inaitwa bahari nyekundu, lakini Red Sea, al-Bahru al-Ahmar, min al-Yaman ila Sham, kutoka Yaman kienda Sham. Na watu wa Makka walikuwa wakifanya biashara ya kuelekea Sham, na msafara wao ulikuwa ukibeba bidhaa ghali sana, rubu milion dinar dhahab sanawiyan, yani 250,000 dinar za dhahab kila mwaka, msafara wa biashara wenda wakirudi, mbali na biashara za miji mingine. Kwa hivyo ikiwa hakuna amani, kutakuna biashara kweli? Biashara zao zitaanguka. Kwa hivyo hii hatari Makureish walikuwa tayari washaiona na kuihisi, ikawa ni lazima watafute njia kuzuia hii hatari inawakabili, na njia ni moja peke yake: yule anayebeba bendera ya hii da'wa ya Uislamu tukimuondoa itakuwa tushamaliza hii hatari kwa mizizi yake. Katika siku ya Alhamisi tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka wa 14 baada ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanawavyuoni wa tarehe wasema imeafikiana na tarehe 12 mwezi wa Septemba mwezi wa 9 mwaka wa 622 katika miaka ya kikafiri miladi, ay baada shahrayn wa nisf takriban min bai'ati al-aqaba al-kubra, baada ya miezi miwili na nusu kutoka Mtume sallam achukue bai'a kutoka kwa watu wa Madina, bai'atul aqaba al-kubra. Tarehe hii Makuraish wakakutana Dar Nadwa fi awail an-nahar, katika mwanzo wa mchana. Tayari wao washajipanga kupanga mikakati ya kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhtar ijtimaa lahu fi tarikhi. Makuraish hawajawahi kuwa na ijtimaa ya hatari kama hii. وتوافد إلى هذا الاجتماع جميع نواب القبائل القرشية. Na walikuja katika mkutano huu manaibu wa kila kabila, yani kila mmoja na kabila lake liko nyuma yake, lakini hawakuja wote. Kila mmoja alituma representative aende pale akahudhurie katika mkutano ule. Liyatadarasu khittatan hasima takful alqada sari'an ala hamil liwa'i ad-da'wah al-islamiyya. Kutane pale wapange njama ya kuondoa na kummaliza yule anayebeba bendera ya kulingania watu katika Uislamu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika wale ambao walihudhuria katika mkutano huu, aliyeshika bendera ambayo hujulikana kama akabira mujrimiha, wale wakubwa kabisa, Abu Jahal ibn Hisham. Huyu alikuja kwa niaba ya kabila la Bani Makhzum. Jubair bin Mut'im wa Tu'aima ibn Adi wal Harith ibn Amir an Bani Nawfal ibn Abd Manaf. Hawa walikuja kwa kabila la Bani Nawfal, Jubair, Tuaima na Al-Harith. Shaiba wa Utba Ibn Rabi'a wa Abu Sufyan bin Harb an Bani Abd Shams ibn Abd Manaf. Hawa kaja katika upande huo. An-Nadhr ibn al-Harith an Bani Abd ad-Dar, Abu al-Bukhtari ibn Hisham wa Za'mah ibn al-Aswad wa Hakim ibn Hizam an Bani Asad ibn Abd al-Uzza, Nabih ومنبه ابن الحجاج عن بني سهم، أمية ابن خلف عن بني جمح. Na huyu aliuawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr, na wala hakumuua kwa kumkata kichwa, amemdunga tu kidogo. Huyu bwana alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashamwambia kuanzia Makka, mimi ndio nitakayekumaliza. Alivyomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa udhia akiwa yofanya ibada katika al-Kaaba, akamwambia na kuahidi kuwa mimi ndio nitakayekumaliza. Kwa hivyo hili jambo likawa liko kwenye akili yake. Tutakuja kuzungumzia insha Allah taala tutapokuwa tuzungumzia ghazawati Nabii sallam. Huyu ndiye mtu wa pekee aliyemuua Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kile kisehemu alichomdunga ni kidogo tu. Wenzake akamwambia wewe umepatwa kidogo tu. Sema wallahi ashanimaliza. Sababu aliniambia huyu tukiwa Makka kuwa yeye ndiye atakayenimaliza, na hata kama angelinidunga kiasi gani nitakufa tu kwa sababu ya huyu alivyoniambia mimi najua atanimaliza. Na naam, Umayya ibn Khalaf ambaye alimtesa sana Bilal radhiyallahu anhu wa arda. ولما جاءوا إلى دار الندوة حسب الميعاد اعترضهم إبليس في هيئة شيخ جليل عليه بتلة ووقف على الباب. Walipofika Dar an-Nadwa kukutana mkutano wao huu, wakamkuta bwana mmoja amesimama mbele yao, mtu mzima mkongwe, akiwa amevaa nguo nzito, ni kuonyesha kuwa ni mtu na hikma zake. Akasimama mlangoni. Faqalu man ash-shaykh, nani huyu bwana mtu mzima, hatukujui sisi. Qala shaykhun min ahli Najd sami'a billadhi itta'adtum lahu, mimi ni mtu mzima kutoka Najd. Hii makhurafi wakiipata hii tafurahi kweli, sababu kuntajwa Najd. Almuhim, nchi haimfanyi mtu kuwa mwema au muovu. Na ndio yule Misri alipokutana na mtu wa Najd akamwambia, wewe watoka wapi? Akamwambia Najd. Min haythu yatlu'u qarn ash-shaytan, wewe watoka kule ambapo pembe ya shetani ndio itatoka. Qala wa min aina anta? Qala min Misr, min haythu kharaja Fir'aun. Akamwambia toka Misri alikotoka Fir'aun. Fabuhita al-Misri miskin, Misri maskini akanyamaza, sababu sio nchi inayokufanya wewe kuwa mwema ama muovu. Abu Jahal anzaliwa wapi? Makka. Amekulia wapi? Makka. Tukizungumzia akabira mujrimiha, yeye ndiye alishika bendera ya watu waovu kabisa waliosimama dhidi ya hii da'wa. Almuhim, huyu bwana sema mimi natoka Najd, nimesikia kuhusu mitingi yenu hii, mkutano wenu huu. Fahadhara ma'akum liyasma'a ma taqulun. Na huyu alikuwa ni sheitani Iblis amehudhuria. Sema amehudhuria na nyinyi, ataka kuwasikia msema nini, lakini yeye amekuja kutia sahihi ile rai ambayo iweiona hii ndiyo bora katika zote. Wa asa an la yu'dimakum minhu ra'yan wa nushan, huenda msikose rai kutoka kwa mtu mzima kama mimi. Qalu ajal fadkhul, fadakhala ma'ahu, kweli akaingia na wao. Sasa watu wako kwenye mkutano, watu wapanga sasa tufanye nini, kila mmoja atoa rai yake. Walivyokamilika wakajua kila kabila kuna mtu wao, kasoro nani? Banu Hashim. So Banu Hashim ndio wanaopangiwa. Haiwezekani kuwa katika Banu Hashim awepo mtu pale na kile kinachopangwa ni dhidi ya kabila lao. Kwa hivyo ukitizama hawa tuliowataja hakuna hata mmoja ni katika Banu Hashim.
Hili jambo Banu Hashim hawana ilmu nalo. Wadara niqash tawilan, ikawa pale kuna mjadala mrefu sana kuhusu hili jambo. Qala Abu al-Aswad nukhrijuhu min baini adhhurina. Abu al-Aswad akasema nini bwana, tumfukuzeni hapa Maka, tumuondoeni. Wanumfihi min biladina wala nubali aina dhahaba wala haithu waqa'a, tusijali kule atakakokwenda na aende. Ikiwa kwenda Madina shauri yake bwana, aende Madina, sisi tuendelee na mambo yetu. Tayeb. Qala Sheikh an-Najdi, mtu mzima yule akamwambia, la wallah, msifanye hivyo bwana. Ma hadha lakum birai, hii rai hii mimi sioni nzuri. Alam tarau husna hadithihi, amuoni maneno yake matamu huyu bwana, yani Mtume sallam, wa halawata mantiqihi wa ghalabatihi ala qulubi ar-rijal bima yati bihi, huyu hushinda nyoyo za waume, watu wakamfuata kwa yale maneno anaokuja nayo. Wallahi law fa'altum dhalika ma amintum an yahilla ala hayyin min al-arab, mkifanya hivyo hamtaaminisha kuwa atashukia katika sehemu, katika kijiji cha Waarabu. Thumma yasiru bihi ilaykum ba'da an yutabi'uhu hatta yata'akum bihim fi biladikum, atawalea vizuri wale watu, kisha atawageuza awalete awakanyage hapa mkiwa nchini kwenu, mkifanya hivyo. Thumma yaf'alu bikum ma arada, kisha atawafanya vile anavyotaka yeye. Dabbiru fihi ra'yan ghayra hadha, hii rai pangeni nyingine. Kwa hivyo rai ya kwanza ikafanya nini? Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyukhrijuka, hiyo ikafeli. Liyukhrijuka ndio hii, tumtoeni. Tayeb. Qala Abu al-Bukhturi ihbisuhu fi al-hadid. Abu al-Bukhturi akasema tumfungeni na macheni na masilisili, waaghliqu alayhi baban, kisha tumfungie mahali mlango. Thumma tarabbasu bihi ma asaba amthalahu min ash-shu'ara alladhina kanu qablahu, kisha subirini limpate yeye lile lilowapata washairi waliokuwa kabla yake, sababu wao walikuwa wakiona kuwa Qur'an ni mashairi na huu ni uongo. Wao walikuwa wajua tofauti ya mashairi na Qur'an, wakijua kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyokuja nayo si mashairi. Kama ni mashairi na nyinyi leteni yenu, leteni yenu kama haya ni mashairi. Tayeb, akataja mfano Zuhairan wanabigha, hao ni katika washairi wa jahiliya wanaojulikana sana. Waman madha minhum min hadha almaut, na wengine ambao walichukuliwa na mauti, na huyu pia atakufa. Hata yusibu ma asabahum, kimpate yeye kile kilichowapata wao. Qala Sheikh an-Najdi la wallah ma hadha lakum bira'yi, bwana amekuja hapa kukonfirm, sema hii rai pia mimi naipinga hii. Wallahi la in habastumuhu kama taqulun la yakhrujanna amruhu min wara'i albab alladhi aghlaqtum dunahu ila ashabihi, mkimfungia huyu habari zake zitatoka kwenye mlango zifike kwa watu wake, wale wafuasi wake. Fala aushaku an yathibu alaykum, watawavamia wale mabwana warukie nyinyi. Fayanzi'uhu min aydikum, kisha watawapokonya huyu mtu kutoka kwenu hapo. Thumma yukathirukum bihi hatta yaghlibukum ala amrikum, kisha watakusanyana wewe wingi mpaka wawashinde. Ma hadha lakum birai fanzuru fi ghairi, hii rai pia mimi sioni, tafuteni rai nyingine. Baada ya mambo yote hayo kukataliwa, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka. Kuna rai moja hapa ndio hii yaktuluka iliyobakia. Hizi rai mbili zimeonekana zina udhaifu ndani yake. Taqaddama bihi kabir mujrimi Makkah Abu Jahl ibn Hisham, huyu ndiyo mujrim mkubwa jiovu yule Firaun hadhihi al-umma.
Akasimama, qala Abu Jahal, wallahi inna li fihi ra'yan ma arakum waqa'tum alayhi ba'du, mimi nina rai mzuri kabisa, sijaona yoyote kati yenu nyinyi ameiangukia rai kama hiyo. Qalu wama huwa ya Abal Hakam, sababu alikuwa ajulikana kama Abal Hakam, lakini huko akaitwa nani? Aba Jahal. Jitu jinga hili. Kama ana hikma kweli angeukubali Uislamu na Allah subhanahu wa ta'ala angemnyanyua. Akasema qala ara an na'khudha min kulli qabilatin fatan shaban jalidan nasiban wasitan fina thumma nu'ti kulla fatan minhum sayfan sarima, tuchague kijana mwenye nguvu katika kila kabila letu, kisha kila mmoja tumpe upanga unaopata. Thumma ya'midu ilayhi, kisha hao wote wamkusudie Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayadribuhu biha darbata rajulin wahidin, kisha wampige kama mtu mmoja, yani wote wamshangilikie pamoja. Hata katika kanuni za kibinadamu wanazozitunga hawa, kuna sheria yaitwa mob justice, sio? Kuna mtu ashtakiwa kweli pale? Walipigwa na mob bwana. Mtamshtaki nani? Hakuna wa kumwangalia, ni huyu aliyefanya, ni huyu, hatujui sisi. Kwa hivyo Abu Jahal lilikuwa jitu la mob justice tangu wakati huo. Abu Jahal ashapanga huyu bwana afanywe namna hiyo. Fayaktuluhu fanastarihu minhu, kiuawa huyu sisi tutapata kupumzika, akili zetu zitapumua na roho zetu zitapumua. Ndiyo fikra yake. Mashaallah. فإنهم إذا فعلوا ذلك تفرق دمه في القبائل جميعا, wakifanya hivyo damu yake itaenea katika makabila yote ya Waarabu. Falam yaqdir banu Abd Manaf ala harbi qaumihim jami'an, bani Abd Manaf hawezi kupigana na watu wote bana. Faradhu minna bilaql fa'aqalnahu lahum, wataridhia sisi tuwalipe fidia, tutachanga, tutamlipa, basi kushamalizana. Very simple. Tushaua, tushamaliza, kush tutalipa. Ngapi? Ngamia 100. Utatoa 5 ya 5. Kuna tatushinda. Khalas, ashikeni. Alhamdulillah, acha tukalale sasa. Shamalizana. Sio? Rais yani. Sahali kabisa. Qala Sheikh An-Najdi. Huyu manake ni mwenzake huyu. Mzee huyo Kinajdi, mwenzake. Qala alqawlu ma qala ar-rajul. Kauli ni aliyosema huyu bwana. Huyu ndio ametoa rai mzuri kabisa. Hadha ar-ra'yi alladhi la ara ghayrahu. Hii ndiyo rai, mimi sioni kama kuna nyingine isipokuwa hii. Bas. Wakaafikiana bunge hili la Makuraish likaafikiana na iktirah mbovu ya chuki kama hii kwa ijmaa yao wote, kuwa hii ndiyo rai tunayo, hakuna hata mmoja aliyepinga. Hili jitu lilikuwa ovu ile Abu Jahal, yani laweza kumobilize mji mzima, yani anavyotaka yeye, yani awapeleka anavyotaka. Kwani tukija tukisoma insha Allah taala katika vita vya Badr, utakuta ni yeye ndiye aliyewavuta wale watu katika vile vita. Ilikuwa vita visitokee. Mashaallah. Hata huyu Umayya ibn Khalaf alikuwa haendi katika vita vya Badr kwa sababu alikuwa yuwajua atauawa. Alikuwa akiwaambia mimi nikienda kule nitauawa na Muhammad. Muhammad ashaniambia ataniua, ataniua. Kwa hivyo akafanya nini? Akachukua mmoja katika watumwa, akampa farasi mzuri, silaha mzuri, kila kitu, na yule mtu ana nguvu, akasema huyu badala yangu. Abu Jahal akapata habari, akachukua kitetezo na moto kati ya udi, akaanza kumpitishia pale, nenda kakae na wanawake kule, kajifukize vizuri, kakae kule, waume enda vitani, wewe nenda kakae kule. Mimi nenda, twende. Siona vile alivyokuwa akifanya. Yani subhanallah, huyu bwana alikuwa makar, Mjinga wa kupita kiasi. Yani vile vita alivyokuwa amesimama dhidi ya Waislamu mpaka alipouawa ni neema, alhamdulillah alipouawa. Na ukisikia kisa cha kuuawa kwake, ameuawa na vijana wawili wadogo kabisa wa Kiansar. Tumesikia amudhi sana Mtume sallam, tuonyeshe yule pale. Hakuchukua raundi bana, vita vikianza tu wale vijana wakamrukia wakammaliza. Ibn Mas'ud akaketi juu ya tumbo lake pale juu. Wewe ndio Abu Jahal, sio? Ulikuwa ukitutesa kule. Na kibri alichokuwa nacho yuapa sema laqad irtaqaita martaqan sa'ba, hapo ulipopanda ni mahali pakubwa wewe. Wewe wapanda hapa wewe, awa ghairak, mwingine angeniua basi wewe ndio nimalize wewe. Yani alikuwa na kibri sana. Almuhim, Abu Jahal akawaondoa watu katika bunge lao lile wakiwa wameridhika na khita ambayo ameipanga. Na insha Allah taala tutakuja kuzungumzia baada ya hapo hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilikuwa moja kwa moja baada ya mpango huu wa Makuraish, hakuna budi isipokuwa ni lazima Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye nini? Aondoke au abaki au wawe. Na Allah subhanahu wa ta'ala akampa ruhusa ya kuondoka baada ya mkutano huu wa Makuraish. Na hii ni kuwaonyesha kuwa ni mimi ndiye ninayeamua kitafanyika kile ninachokitaka. Yani kulikuwa inawezekana Mtume sallam aondoke afanye hijra kabla ya huu mkutano chote, angelikuwa shaondoka, lakini kuonyeshwa kuwa wayamkuruna wayamkuru Allahu wallahu khairul makirin, na nitamtoa baina yenu baada ya nyinyi mshapanga, na nitamfikisha salamu kwa anakokwenda. Na yale yote walikuwa wakiogopa watayapata biidhnillahi taala. Yote walikuwa wakiogopa utakuja kuyaona moja baada ya jingine litawapata Makuraish. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.